E bwana, what's up, what's up? This is a beautiful day and this is another day. E bwana, najua tulio wengi huwa tunajiuliza kwamba hivi kwa nini wenzetu Wachaga, yani mamangi mangi hawa wakitokaga kwao afu akija huku anaweza akafungua kitu kama hichi hapa, alafu mwisho wa siku akawa na kitu kikubwa. Unajua ni jambo ambalo sisi tukipewa, yani watoto wa kimjini mjini, mara nyingi waga tunachemka, yani kulicontrol duka kama hili afu baadaye kuja kuwa na mduka mkubwa, kuja kuwa na mfremu huo, kuja kuwa na mduka wa jumla. Unajua ukinipa mtu kama mimi au akipewa mtoto mwingine wa Kizalamu, mara nyingi waga tunatoa sana maboko, lakini dogo ile pale katoka kwao na nini, yani unamuona kabisa hustling zake. Leo nimekaa naye muda mchache, nimemuuliza hivi siri yenu ni nini? Akaniambia kwamba wao wanathamini mpaka 50, yani 50, 100, kitu ambacho sisi mara nyingi tunakuwa tunakichukulia poa. So hii ni Sanuka Mdau episode ya 28. Kauli mbiu ya leo kwenye episode ya 28 ni kwamba tuthamini hela, tusichukulie poa, kwa sababu mwisho wa siku 50, 100, 200, 500 pia ni pesa. So ukichukulia poa hela ndogo, mara nyingi huwezi kufika pale ambapo unatakiwa kufika. So tuheshimu pesa, tuwe na misingi ya pesa, tukae katika misingi ambayo tutakuwa tunaimanage hela katika misingi mizuri, tunaizungusha hela iweze kulani na nini, kuliko kuamini kwenye ndoto kubwa ikiwa hata kuanza kwenye vitu vidogo vidogo tunashindwa. So tukiheshimu hela, tukiheshimu hela ndogo, tutafika kule ambapo tunapotakiwa kufika. So hii ni Sanuka Mdau episode ya 28. Tuishi humo ndugu yangu, tuiheshimu hela, tuheshimu pesa. Yule ni dogo ambaye yupo amekuja na mwaka mmoja tu, lakini leo hii ana mambo makubwa ambayo mimi nayajua na nimekaa naye, nimemchukulia maelezo, so nimejifunza pia kupitia kwake. So na wewe jifunze kupitia mimi na dogo. Heshimu hela, heshimu hela ndogo ndugu yangu. Hela haina udogo. What's up? Tuishi humo. This is beautiful day and this is another day.